Mimi naitwa Zakaria Mang'ota, diwani wa kata ya Changarawe. Ni washukuru mchungaji askofu wa kanisa la T.A.G kwa ujio wenu. Hapa kuna kituo cha watoto yatima na kituo hiki kinaitwa Yerusalemu. Kinamilikiwa na father anaitwa Father Mgaya. Lakini anahudumia watoto wa jamii zote kutoka mahali popote. Na kituo hiki sasa kina watoto 25 wanaoishi katika mazingira hatarishi, na wengine miongoni mwao, asilimia kubwa ya watoto hawana wazazi. Wazazi wao walifariki na wengine walikutwa katika mazingira hatarishi. Kwa hiyo yule father aliamua kuwachukua na kuwalea. Kwa hiyo tutumie nafasi hii kushukuru kanisa kwa upendo wenu, mmeamua kuja kutupa vifaa hivi kwa ajili kutusaidia vifaa hivi kwa ajili ya watoto hawa, na Mungu awabariki sana. Nawashukuru sana. Lakini pia nitumie nafasi hii kumkaribisha katibu wa jimbo ndugu yangu Mchungaji Chula.
Kanisa letu linaadhimisha miaka 80 ya kanisa la T.A.G kuwepo hapa Tanzania na miaka 10 ya mavuno ambayo ni mkakati ambao tulijiwekea toka mwaka 2009 na sasa hivi ni miaka 10 imeshapita. Kwenye kilele hichi cha kuadhimisha miaka 80 na miaka 10 ya mavuno, tunapofika mwishoni tumeona ni vema tuweze kuangukia jamii, miongoni ikiwa ni vituo vya watoto yatima. Kwa hiyo kama siku ya leo ndio tuko hapa ili kuweza kukamilisha jambo hili. Lakini iwe ni fursa yangu sasa nimkaribishe Baba Askofu, yeye atukaribishe na watu wengine awatambulishe wachungaji wote ambao tumeambatana siku ya leo kwa ajili ya tukio hili muhimu kwa siku ya leo. Baba Askofu, karibu sana.
Hapa tulitaka tuje tuwaombee watoto hawa. Tunawathamini, tunawapenda, tuliona tusiombee kanisani tutoke kuja kuomba nao. Lakini tukafikiri kama kanisa la jimbo tunafanya nini? Tunakuja tuombe tu. Basi tufanye chochote ili namna ya kupiga hodi tuone watoto wa kituo hiki wana mahitaji gani. Hasa tumewaona, mioyo yetu imeguswa sana. Na kilichofanya tuje huku ni kwa sababu katika Yakobo 1:27 Biblia inataja dini iliyo safi, sio nataka mbele za Mungu ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Anaposema kwenda kuwatazama wajane na yatima, kanisa letu linaanza kuwatazama wajane na yatima walioko ndani. Lakini katika maadhimisho haya tukaona, je, ambao hawaingii kule ndani tutawasubiri ndani? Tutoke nje waliko. Kwa hiyo tukaona tulete vifaa vichache hapa ambavyo tutavikabidhi mbele yenu baada ya kuomba na watoto hawa. Tutakabidhi hapa mchele kilo 50, sukari kilo 50, mafuta lita 20, chumvi katoni 1, mafuta ya kupaka katoni 2, sabuni katoni 2, maharage kilogramu 20 na juisi katoni 2 na mafuta ya kujipaka pia kama mnavyoona hapo, na majani ya chai, maana tukaita sukari bila majani, sasa watoto wasingeweza kubugia sukari tu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana waangalizi na hasa Mheshimiwa Diwani kupoteza muda wako kuja kuwa pamoja nasi na Bibi Maendeleo. Tunaomba tuchukue fursa hii kukabidhi vitu hivi, lakini kabla hatujakabidhi, baada ya kukabidhi vitu hivi sasa tunataka tuwaombee watoto hawa, Mungu awape neema. Tunajua hapa wako wabunge, hapa wako mawaziri, hapa wako wafanyabiashara wakubwa, hapa wako madaktari, hapa wako walimu, hapa wako maafisa kilimo, maafisa ugani, hapa pana wataalamu wa kila namna. Kwa hiyo tukiwaacha hapa, na madiwani wako hapa, na bibi maendeleo wako hapa, tukiwaacha hawa tumepoteza rasilimali kubwa sana ya taifa letu. Na sisi tuko hapa pia kuunga mkono serikali inapofanya mambo mbalimbali katika jamii ya Watanzania. Ni vyema nasi kama kanisa tukashirikiana nao kufanya hata kama kidogo, tukarudisha na sisi kwa watoto hawa waone kumbe mlezi si mpaka aje Mheshimiwa Magufuli tu, wako na wengine wanaweza kutulea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
Tunawakabidhi kwako Bwana kwamba utawaponya, utawatetea, utawafungua ufahamu na akili, na hatimaye utaachilia roho ya faraja kutoka kwako Bwana.
damu yako Yesu Kristo onekana, simama pamoja naye Bwana. Nguvu zako Bwana Yesu zimfunike, zimlinde katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba yetu katika
Wafunike kwa damu ya Yesu Kristo, waponye, waepushe na mabaya yote.
maisha yake yako mikononi mwako Bwana.
Ibilisi ashindwe juu yao, roho ya kukatia tamaa, roho ya kujihurumia isiwepo, roho ya kufadhaika na ulinzi ukawe pamoja nao katika jina la Baba.
Yesu na kuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na kujia. Yesu, Yesu na kuhitaji vivyo kila saa niwe na yeye akabidhi kwa wahusika. Niwezeshe Mwokozi na kujia. Jamani, Mungu awabariki sana.
Nitumie nafasi hii kuwashukuru sana kanisa la T.A.G, mchungaji na askofu. Najua mlianza kupata maono na kisha mkapata wazo na baadaye mkaamua kufanya jambo hili. Sio dogo kama tunavyofikiri. Tunayo makanisa mengi, lakini si wote wanaoweza kufanya haya. Kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya halmashauri ya mji wa Mafinga nawashukuru sana na Mungu awabariki.
Asante.
Amina. Asante sana, na isitumike vinginevyo. Nadhani wachungaji wanavyovitoa wametoa kwa moyo wao na hawakutoa kwa ajili yetu sisi watu ambao wana mahitaji maalum. Kwa naomba nisisitize jambo hilo kwamba vifaa hivi vitumike kama vilivyokusudiwa. Naamini utatekeleza hilo na
Mimi napenda kutoa shukrani, nasema mbarikiwe sana, tunashukuru sana kwa kutupa mahitaji haya. Mungu akawabariki sana pale ambapo mmepungukiwa, akawazidishie. Karibuni sana.